Mapema asubuhi, malori yaliyobeba taka kutoka mjini yanawasili kushusha mzigo katika dampo la Front Range nje ya mji wa Denver. Ni mzigo ambao kabla ya kuingia hapa ungeonekana kero, lakini ukishapokelewa unapanda thamani.
Eneo hili linalindwa na sheria za mazingira ambazo ni kali kweli kweli. Unapokuwa umefanya uhalifu wa kimazingira, adhabu zake ni kali. Na wamelisanifu katika namna ambayo linaweza kutunza taka kwa miaka mingi pasipo kuharibu mazingira.
Katika hali ya kawaida, gesi ya methane huchafua mazingira, lakini kwa kutumia mfumo wa kuvuna gesi hiyo inapatikana nishati safi. Meneja uendeshaji wa dampo hili anaeleza jinsi wanavyoipata gesi baada ya taka kuoza.
So we have these wells that we drill down into the trash.
Tunachimba visima kina cha futi 20 kuanzia pale taka zinapoishia kwenda chini,
We drill down about 20 feet from the bottom of the landfill, and there's a corrugated pipe at the bottom of that. We hook a vacuum line up to that, and we extract all the methane out, and we send it to a waste energy plant, and they produce electricity with two diesel generators.
na tunaunganisha bomba la chuma na kuvuna gesi kwenda katika mtambo wa kufua umeme.
Marekani inazalisha zaidi ya megawatt 2400 za umeme utokanao na taka za aina hii na kuweza kuhudumia nyumba zisizopungua milioni 1. Si ajabu kuona jitihada zinavyofanyika hapa.
Bomba linalopitiliza hivi linakwenda kwenye mtambo wa kuzalisha umeme, alafu gesi ya ziada ambayo haihitajiki inatakiwa kuchomwa ili isipotee hewani kawaida. Itakapokuwa imechomwa, baadhi ya kemikali zenye sumu zinakuwa zimeondolewa, na ile ambayo inahitajika ndio inaingia kwenye bomba hili moja kwa moja kwenda kwenye mtambo kwa ajili ya kufua umeme ambao unaenda majumbani katika maeneo ya jirani.
It's just important just to help the environment out and do whatever we can to utilize the gas that the landfill produces in a good way instead of releasing it into the atmosphere.
Ni jambo muhimu kuhakikisha kuwa tunavuna gesi hii na kuitumia kuzalisha umeme badala ya kuiacha ichafue mazingira. Hakuna faida yoyote kuiacha isambae hewani.
We want to capture it and use it for something good, and as opposed to just flaring it off or
Tunaitumia kwa manufaa. Njia nyingine ni kuichoma ikatoweka angani, lakini hilo si jambo zuri kwa mazingira.
letting it into the atmosphere. We capture it and we actually do something good with it and produce energy.
Tunazalisha nishati.
Dampo hili lina uwezo wa kupokea tani 7,000 kwa siku moja msimu wa baridi kama huu, na wakati wa kiangazi linaweza kupokea taka zinazozidi tani 15,000 kwa siku. Kwa maelezo ya wataalamu hawa, kila kinachopatikana kina mchango mkubwa katika kutunza mazingira na kuzalisha nishati safi.
Kushoto kwangu ni sehemu tu ya mtambo ambao unatumika kuchakata gesi aina ya methane kugeuzwa kuwa umeme, kwa maana kwamba ile gesi inapochomwa inazungusha mitambo, ile mitambo ikizunguka ndio inafua umeme kupitia generator zake ambazo wamezifunga hapa. Na hapa tulipo ni kama kilomita 1 kutoka upande ule wa pili tulipokuwa kwenye dampo ambako zinatupwa taka na kuhifadhiwa na kupangiliwa kwa matabaka ili ziweze kuzalisha hii gesi ambayo tunaizungumzia.
Gesi inayozalishwa hapa huenda ni kiasi kidogo kuliko ile inayozalishwa katika dampo la Pugu Kinyamwezi pale Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi. Wataalamu wanaamini vyanzo vya aina hii vinaweza kuwa na mchango mkubwa kuhakikisha upatikanaji wa umeme kwa gharama nafuu, huku mazingira nayo yakitunzwa. Kutoka jimbo la Colorado nchini Marekani, mimi ni Hassan Mhelela, Azam News.